Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Malwa Maigwa amesema jeshi hilo linatafuta mtu mmoja anajulikana kwa jina la Zeno Ndonde, mkazi wa kijiji cha Kilimani, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma, kwa tuhuma za kumuua mtoto wake kwa kumkata na nyengo ubavuni, huku sababu ikiwa ni ugomvi wa kugombania mashamba.
Mnamo tarehe 30 wa 11 2020 majira saa 8 za usiku huko kijiji na kata Kilimani wilaya Mbinga na mkoa wa Ruvuma, Saderi Komba miaka 37 Matengo, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kilimani, alijeruhiwa kwa kukatwa na nyengo ubavuni upande wa kushoto na baba yake mzazi aitwaye Zeno Ndonde hadi kupelekea utumbo kutoka nje. Na mhanga alifariki dunia akiwa hospitali ya Mbinga akipatiwa matibabu. Na kiini cha mgogoro huo ni mgogoro wa shamba, walikuwa wakigombania shamba yeye na baba yake. Mtuhumiwa alikimbia baada ya kumjeruhi huyo mtoto wake, na tunaendelea kumtafuta na tunaelekeza mahala popote alipo tutamkamata ajisalimishe.
Aidha, kamanda Maigwa amesema katika kuelekea kipindi hiki cha kilimo ni vyema migogoro yote ya mashamba ipelekwe kwenye ngazi ya sheria na sio kujichukulia sheria mkononi.
Na nichukue nafasi hii kuelezea hii migogoro ya mashamba. Sasa hivi tumefika wakati ambao tunaenda kulima. Migogoro mingi inatokana, inaanzia kwenye familia na familia. Kwa hiyo ni vizuri kama kuna migogoro ipitie katika sheria, katika taratibu, kuna baraza la ardhi la kata na kuendelea, kuliko kujichukulia sheria mkononi kama ilivyotokea kwa baba kumjeruhi na kupelekea mtoto wake kufariki. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kumsaka popote alipo na tutamkamata kumfikisha kwenye vyombo vya sheria na sheria ichukue mkondo wake.
Newton Ndenda, EATV, Ruvuma.